Mambo vipi mwanafamilia Likeshynmedia? Ni muda kidogo hatujakutana, lakini karibu sana kwa mambo mazuri muhimu zaidi. Usahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo inasomeka kama Likeshynmedia, na mimi mwandaji na msimuliaji wa makala hizi hapa nasomeka kama Hans Makopa all social network. Muhimu zaidi usisahau kunifollow kupitia huko. Leo tuna historia kuhusiana na asili ya wimbo wa taifa wa Tanzania. Unakumbuka katika kipindi kile wakati upo shule, basi lazima uimbe Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania na sehemu mbalimbali. Inawezekana pia ukawa miongoni mwa watu ambao wanauimba sana, asili yake hauifahamu. Sasa Mungu ibariki Afrika ni wimbo wa taifa wa Tanzania. Jina lake linatokana na maneno yake ya kwanza. Asili yake wimbo ni Nkosi Sikelel Afrika wa Afrika Kusini, ambaye mtunzi wake alikuwa ni Enoch Sontonga mwaka 1897 ndio wimbo huu alipowimba. Usikilize kutoka Afrika Kusini jinsi wanavyoimba.
Nkosi Sikelel' Afrika, maluphakanyisw' uphondo lwayo, izwa imithandazo yethu, Nkosi sikelela.
Lakini sehemu za nyimbo huu inatumika pia katika nyimbo za taifa za Afrika Kusini kama vile ambavyo umetoka kusikiliza, pamoja na Zambia. Huko nyuma ulitumiwa kama wimbo wa taifa wa Zimbabwe. Afrika Kusini nao wanaimba hivi hivi kama sisi ambavyo tunaimba Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Afrika, wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Bila shaka msikilizaji umepata taswira ya asili ya wimbo huu ulipotokea na nani mtunzi wake. Sasa wimbo wa Nkosi Sikelel Afrika, yani God Bless Africa ama Mungu ibariki Afrika, ulitungwa na Enoch Sontonga, raia wa Afrika Kusini, na baadaye kutafsiriwa na Kanali Moses Nnauye kwenda kwa Kiswahili kuwa Mungu ibariki Afrika. Ulikuwa wimbo wa African National Congress ama INC walipokuwa wanapambana na ukandamizaji wa makaburu. Pamoja na kutumika katika Afrika Kusini, umeimbwa pia katika nchi nyingine, kwa mfano Zimbabwe na Namibia na labda hata Botswana, Lesotho, Swaziland na Malawi kwa miaka mingi iliyopita. Hata kabla ya tano Tanganyika African National Union kuanzishwa mwaka 1954, wimbo wa Nkosi Sikelel Afrika ulikuwa unaimbwa Afrika Kusini, kama vile chama cha Afrika Kusini African National Congress ANC kilivyoanzishwa miaka mingi kabla hata chama cha tano kuanzishwa. Kwenye mkutano wa kwanza uliofanyika Bloemfontein ili kuanzisha chama hicho mwaka 1912, waliimba Nkosi Sikelel Afrika. Julius Nyerere alikuwa bado hajazaliwa. Chama kilichoanzishwa kiliitwa South African Native Congress chini ya uongozi wa John Dube Mzulu huyu pamoja na Pixley kutoka Natal kama Dube. Kikabadilishwa jina baadaye kikaitwa African National Congress ama INC. Kuanzia mwaka 1925 wana ANC waliuchagua wimbo huo wa Nkosi Sikelel Afrika ama God Bless Africa ama Mungu ibariki Afrika kama wimbo wao wa taifa, na bado unaimbwa mpaka leo. Katika nyimbo za mataifa yetu ya Kiafrika hakuna wimbo mwingine unaojulikana kama wimbo huo wa Nkosi Sikelel Afrika. Hata nchi za Afrika Magharibi watu wengi wanaojua Nkosi Sikelel Afrika ni wimbo gani na unamaanisha nini. Hata Kenya wanaimba wimbo huo. Unaimbwa na unafahamika katika nchi nyingi hata kaskazini mwa bara hili. Ukienda Misri, Algeria na nchi nyingine huko utakuta watu wengi wanajua kuhusu Nkosi Sikelel Afrika. Kwa mara ya kwanza wimbo huu ulitumika kisiri sana. Mtunzi wa wimbo huu Bwana Enoch Sontonga, asili ya alikotoka Eastern Cape Province, jimbo la Washosha, ambako pia ni nyumbani kwa Nelson Mandela. Aliutunga wimbo huo kama wimbo wa kanisa katika lugha yake ya Kixhosa, kama wimbo wa bara lote la Afrika. Ndio maana alisema Nkosi Sikelel Afrika, Mungu ibariki Afrika, ama God bless Africa na sio God bless South Africa, kama wimbo huu ulipoanzia mizizi yake. Sasa wimbo huu alipoutunga mwaka 1897 haukuimbwa hadharani mpaka mwaka 1899. Uliimbwa kanisani kwa mara ya kwanza mwaka huo, halafu baada ya miaka 13 uliimbwa kwenye mkutano wa kwanza wa South African Native Congress mwaka 1912 uliofanyika Bloemfontein kuanzisha chama hicho kugombea haki za Waafrika. Hata Watanganyika wengi waliokwenda kufanya kazi migodini Afrika Kusini miaka 1940 Na mwaka 1950 waliujua wimbo huo vyema kabisa. Walikuwa wanaimba Nkosi Sikelel Afrika pamoja na watu wa Afrika Kusini walipokuwa huko, na waliporudi Tanganyika pia walifanya hivyo. Watanganyika wengi mara baada ya kupata uhuru walikuwa wanaona au waliona music sheet za wimbo huo nchini Tanganyika ikiwa na jina la Enoch Sontonga kama ndiye mtunzi wa wimbo huo. Ilikuwa katika lugha mbili, Kiswahili na Kiingereza, na kichwa chake kilikuwa kinasema hivi: Mungu ibariki Afrika, God bless Africa, yani Nkosi Sikelel Afrika. Sikiliza wimbo huo katika YouTube ambapo mmoja wa waimbaji wake katika video ni Miriam Makeba. Anausikiliza mziki wake, hauna tofauti hata kidogo na ule wimbo wa taifa la kwetu Mungu ibariki Afrika au wimbo wa taifa wa Zambia ama kule South Africa. Nyimbo nyingi za Enoch Sontonga zilikuwa nyimbo za huzuni kuhusu maisha magumu ya Afrika chini ya utawala wa wazungu waliokuwa wanakandamiza Afrika katika bara lote. Wimbo wake wa Nkosi Sikelel Afrika ulitokana na maumivu hayo ya Afrika, ingawa pia ulikuwa wimbo wa kuwapa tumaini kwamba hawako peke yao, Mungu yuko nao ama yuko nasi, ingawa tunaumia na tunateswa na wanaotutawala kimabavu. Wimbo huo wa Nkosi Sikelel Afrika uliwekwa kwenye sahani ya santuri kwa mara ya kwanza huko London mwaka 1923. Uliimbwa na Solomoni Plaatje, mwimbaji maarufu Afrika Kusini, na baadaye pia alikuwa mmoja wa Afrika walioanzisha chama cha South African Native Congress Bloemfontein mwaka 1912. Kuna sababu nyingi ambazo mpaka leo Watanzania wanaendelea kutumia wimbo huu. Ni wimbo wa Tanzania pia kwa sababu Afrika ni moja, kwa hiyo hawakuiba wala hakuazima wimbo huo kwa kufanya wimbo wa taifa. Ni watu wa Afrika Kusini na watu wa nchi zote bara la Afrika vile vile. Utumizi wa wimbo huu unaonyesha umoja na undugu wa Afrika. Ndio maana kulikuwa na vyama vilivyopigania uhuru ambavyo majina yao yalifanana au yalikuwa karibu. Kwa mfano kama vile chama ukiangalia cha African National Congress ANC iliyoundwa Tanganyika na kuongozwa na Zuberi Mtemvu na katibu wake mkuu John Chipaka, ilikuwa na jina sawa sawa na la chama cha Afrika Kusini cha akina Mandela. Muhimu zaidi, tunamalizia hivyo. Sahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo inasomeka kama Likeshynmedia. Our social network tunasomeka hivyo. Mihas Makopa, mwandaji na msimuliaji wa makala hizi. Our social network pia nasomeka kama Hans Makopa. E bana, inawezekana unauimba wimbo huo sehemu mbalimbali na ufahamu asili yake. Leo kupitia Likeshynmedia mimi nimekujuza wimbo huu umetokana na asili yake wapi, hasa kule South Africa, na unasomeka kama Nkosi Sikelel Afrika. Mungu ibariki Afrika, God bless Africa.